Na tatu yako makubwa ambayo Young Africans tumeyafanya kwenye tasnia ya michezo kwa ajili ya kuipeperusha bendera ya klabu yetu, lakini namba mbili kwa ajili ya kuipeperusha bendera ya Tanzania. Tumeingia kwenye top 5 ya klabu zinazowania tuzo ya kuwa klabu bora ya mwaka, lakini sisi Yanga toka mwanzo tuliwaambia kwa tathmini ambayo tumeifanya, tuna deserve sio tu kuwa kwenye top 5, tuna deserve kuchukua hii tuzo. Nataka tuchukue tuzo ili CAF wauheshimishe mpira. Tuzo hii ukisikia klabu bora, it's not about what umeachieve peke yake in terms of mataji. Kama taji tunayo, tumetawala soka la ndani 2023, tumekwenda na rekodi ya unbeaten, CAF wameitambua, tumekwenda fainali ya CAF Confederation. CAF lazima waangalie performance ya timu yetu kwenye mechi za nyumbani na ugenini, waangalie fainali au tulipoteza lile kombe. Hii ni fakta ambazo sisi Yanga tunaamini CAF wanazitazama na ndio tutakuwa kielelezo cha kuitafuta klabu bora ya mwaka. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, wakati huu tukiendelea kusimika mabango ya 5G nchi nzima, tujiandae kupokea tuzo ya klabu bora ya mwaka inshallah itapofika Disemba.
Na Kamwe, hili swali na kuuliza sana hili, ulibainisha kwamba mwaka 2023 utakuwa mwaka wa historia katika klabu hii. Sasa hivi sasa mnakabiliwa na mashindano mbalimbali, mashindano ya ndani na mashindano ya kimataifa kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wananchi wana Yanga watarajie nini Kamwe kutoka kwenu kama uongozi?
Kwa mwaka 2023 ambao unazungumzia kalenda ya Januari kuja mpaka Disemba, tumeshafanya kila la kufanya kuufanya mwaka wetu kuwa wa kihistoria. Tumeshacheza fainali ya CAF Confederation, lakini pia Mwenyezi Mungu ametujalia ndani ya mwaka huu tumeivunja rekodi ya kutokufika hatua makundi ya Champions League, tumeshakwenda. Lakini nzuri zaidi pia kuna mtu amechukua mkono hivi karibuni. Kwa hiyo tunaamini huu ni mwaka ambao ukiweka mafanikio ya Young Africans kwa miaka iliyopita, ukirudi nyuma miaka 10, 20, 30, huu utabakia kuwa mwaka wa mafanikio zaidi kwenye historia ya klabu yetu.
Na haya mambo Ali Kamwe, pengine tuibie siri Kamwe, sisi ambao hatujui mipango ya ndani huko Kamwe,
Mipango ipi unaizungumzia kwa undani?
kwa maana ya huu mwendo wenu mnaokwenda, manake ni kama mnatishia vilabu vingine Kamwe.
Sisi tulichokiamua chini ya rais wetu Injinia Hersi Said, makamu wetu wa rais Arafat Haji na wajumbe wa kamati ya utendaji, tuliamua pamoja na tukaazimia mwaka huu au msimu huu wa 23/24 maneno yawe kidogo, vitendo viwe vingi. Tunataka wanachama na mashabiki wa Young Africans, tukiwaita Benjamin Mkapa hatuwaiti kama tunakuja kufanya maombolezo, tunawaita wanakuja kwenye pari, wanakuja kwenye kuisherehekea timu yao. Tunajenga timu ambayo hakuna timu barani Afrika inatamani kukutana nayo. Tumeona msimu tulivyoanza vizuri, tunaona quality ya timu yetu tayari, mapendekezo ya benchi la ufundi kwa ajili ya boresho dirisha dogo ameshakuja, president ameshaanza kutafuta hawa wachezaji. Tunaamini tutakapofika kwenye Champions League tutakuwa na timu ambayo vigogo vyote vinavyojiita vigogo barani Afrika vitakuwa vina hema pumzi isiyoeleweka.
Naam, ni Ali Kamwe huyo akibainisha juu ya Young Africans, na bila shaka wanayo haki ya kutamba na kutamba huku kuna uhalisia ndani yake. Tuna